Fullshangwe TV, habari zaidi.
Za miamala ya kibenki na kukubaliana kwamba tozo hizo na kodi zingine ni kandamizi, zinarudisha nyuma juhudi za Watanzania kujikwamua kiuchumi na kuleta maendeleo. Hali ya Watanzania ni duni na huduma za simu na benki zingeweza kutumika kuinua ujasiriamali na uwekezaji. Tozo hizi zinatishia ukuaji wa mitaji na zinaweza kupeleka Watanzania warudi nyuma kwenye njia duni za kuhifadhi na kutumia fedha zao, kuziweka chini ya magodoro au kwenye magunia, mwisho senti zinaliwa na mchwa na panya. Kwa hiyo tunahitaji hizi tozo katika miamala ya simu na miamala ya kibenki ziwekwe kando kwanza, zisubiri mpaka matumizi ya miamala hii imeongezeka zaidi na matumizi ya benki yameongezeka zaidi, kuweza tutumie teknolojia hii kuweza kukuza ujasiriamali. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa linatoa wito kwa serikali kusitisha utozaji wa tozo hizi na kutafuta vyanzo vya fedha ambavyo haviathiri jitihada za kujikwamua kiuchumi ambazo wananchi wetu wanazifanya. Baraza Kuu pia limejadili hali ya uchumi na mfumuko wa bei nchini. Hali ya maisha bado ni mbaya na Watanzania wengi hawafurahii maisha kutokana na kupanda sana kwa gharama za maisha. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa linatoa wito kwa serikali kutoa taarifa zinazoakisi uhalisia kuhusu mfumuko wa bei nchini. Taarifa za serikali kwamba mfumuko wa bei ni asilimia 4.5 kwa mwaka, maana yake kuwa kama mwaka jana ulitumia shilingi 1000 kununua vitu, sasa hivyo vitu kwa mwaka huu vinagharimu shilingi 1045 tu. Ukitazama hali halisi unavyokwenda madukani, kilo ya mchele ilivyokuwa mwaka jana sio kwamba imeongezeka kwa asilimia 4.5 tu mwaka huu. Gharama za maisha zimepanda zaidi. Kwa hiyo mfumuko wa bei unaoelezwa na serikali sio mfumuko wa bei ulio halisi. Baraza Kuu pia limebaini kuwa waziri wa fedha na gavana wa Benki Kuu wameandika barua IMF kwa mkurugenzi mtendaji wa IMF tarehe 30 Juni 2020 inayoeleza makubaliano ya sera zitakazotekelezwa na serikali ili iweze kuendelea kupata mkopo wenye masharti nafuu wa dola milioni 1046 kutoka shirika hilo la fedha la dunia. Sera hizo zilizoambatishwa huko ni pamoja na kutoza kodi uchumi wa dijitali. Sasa isije ikawa hizi tozo hizi zinatokana na makubaliano haya. Mambo mengine ni mazuri tu katika taarifa hiyo ni kuongeza bajeti kwenye sekta ya elimu na afya. Kwamba serikali kwa muda wa miaka 6 iliyopita wamekuwa wanaweka fedha kidogo sana katika sekta ya elimu na afya. Shirika la fedha la kimataifa linaitaka serikali iweze kuongeza bajeti kwenye sekta ya elimu na afya. Lakini vile vile imeitaka serikali kuepuka kukopa mikopo yenye masharti ya kibiashara. Barua hiyo ina kiambatishi cha masharti yanayopimika kama vile nakisi ya bajeti iwe kiasi gani, ugavi wa fedha uwe kiasi gani, na serikali iweze kuyatekeleza hayo ili iweze kuendelea kupata mkopo huo ambao ni mkopo utakaokuwa unatolewa na ile shirika katika kipindi cha miezi 40. Baraza Kuu linaitaka serikali iwasilishe bungeni barua hiyo ya makusudio, letter of intent, na viambatishi vyake kwenye kikao cha bunge kijacho, kwani bunge Ndiyo msimamizi halali wa serikali. Kwa hiyo bunge lipate kufahamu kwamba serikali imekubaliana nini na shirika la fedha la kimataifa, masharti ya shirika hayo yakoje, na serikali imejipangaje kuyatekeleza, na je, hayo masharti ya waliokubaliana ni sawa na mambo ambayo bunge lilipokuwa linaijadili bajeti ndiyo lilikubali mambo hayo yaweze kutekelezwa.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.